Sehemu ya 8.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la BAIKOKO. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Sudy pamoja na Asia walikuwa wamefika mahakamani katika siku ya kwanza ambayo Rama alikuwa anaenda kusomewa mashtaka yake, na likiwepo swala hili la utekaji nyara ambapo alikuwa amemteka Sudy. Na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa mke wa Rama alikuwa amemfuata Sudy na kumwomba kuwa wazungumze naye, lakini Sudy alikuwa na wasiwasi sana, itakuwa vipi kama Asia angewakuta akiwa anaongea? Hili likampa wasiwasi, akaamua kumpa namba yake mke wa Rama ili ikiwezekana wawasiliane katika wakati mwingine. Tuendelee. Mara baada ya kutoka mahakamani, Sudy pamoja na Asia wakapitia Kariakoo kununua baadhi ya vifaa maalum kwa ajili ya utengenezaji wa masofa. Kisha wakashika njia kuelekea Tegeta katika eneo ambalo walikuwa wakiliishi kwa sasa. Ilipotimu majira ya saa 12 jioni, mara simu ya Sudy ikawa ikiita. Alipoitazama ilikuwa ni namba ngeni ikipiga. Alipoitazama tu akajua kuwa ni lazima atakuwa ni yule mwanamke ambaye alimpa namba pale mahakamani. Bahati nzuri simu yake ilikuwa silent wakati huo. Akaichukua na kutoka nje taratibu akatoka. Alipofika nje akaipokea simu. Na ni kweli ambaye alikuwa akipiga alikuwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa amempa namba pale mahakamani. Mara baada ya salamu, yule mwanamke akajitambulisha. Samahani kaka yangu, mimi ni mke wa Rama. Sijui kama unamfahamu, lakini nilihitaji kuongea na wewe sababu nilikuona upo karibu sana na Asia pale mahakamani, hivyo nikajua una uwezo wa kunisaidia mambo machache kama sio mengi. Sudy alikuwa akimsikiliza kwa makini huku akitoka katika eneo ambalo walikuwa wakiishi na Asia ili Asia asiweze kugundua wala kuhisi jambo lolote lile. Sudy akamuuliza yule mwanamke, ni lipi hilo ambalo unahisi mimi naweza kukusaidia hasa? Yule mwanamke akamwambia, ngoja nikuambie kitu kaka yangu, sijui una mahusiano gani na Asia, lakini ukweli ni kwamba Asia aliwahi kuwa rafiki yangu wa karibu mno, lakini sijui ni nini hasa kilitokea, maskini wakaanza mahusiano na mume wangu. Ubaya zaidi ni kwamba mume wangu akawa amebadilika kabisa, akawa anamwamini sana Asia, mimi akawa haniamini kabisa. Katika wakati ambao bado yule mwanamke alikuwa akiongea na Sudy kupitia simu, mara Asia akawa akimuita Sudy huku akimsogelea pale ambapo Sudy alikuwepo. Haraka Sudy akabonyeza kitufe cha kukata simu huku akijifanya kuwa alikuwa akiongea na mtu masuala ya kibiashara. Asia akafika na kumkumbatia Sudy kwa nyuma, kisha akamwambia Sudy, nilikuwa na wasiwasi bwana, ulipotoka nikahisi kuwa upo kunisaliti, upo kuongea na wanawake wengine. Sudy akacheka kidogo na kumwambia, nawezaje mimi Sudy kufanya hivyo? Hapa Sudy akaiweka simu yake mfukoni, kisha wakashikana mikono kurudi ndani. Licha ya kuwa alikuwa hajamaliza Sudy kuzungumza na yule mwanamke. Mara baada ya kufika katika chumba chao, ilikuwa tayari ni saa 1 jioni na madakika. Asia akaanza kuandaa chakula kwa ajili ya usiku. Hapa ndipo Sudy akaamua kuitumia tena nafasi hii kuendelea kuwasiliana na yule mwanamke. Ndipo akamtumia message fupi kuwa kama hutojali tuchati, nipo na Asia hapa. Yule mwanamke naye ndani ya dakika chache sana akawa amemtumia message Sudy kuwa haina shida, ila kama tutaonana inaweza kuwa vizuri zaidi. Sudy naye hakuwa na hiana, akamuuliza tuonane wapi sasa? Yule mwanamke akamwambia ikiwezekana kesho naomba Tuonane hata hapa kwangu, haina shida. Kama unavyojua kuwa nipo mwenyewe tu toka mume wangu alipokamatwa, nimebaki mimi tu na watoto zangu. Hata hapa nilipo tu afya yangu kidogo haijakaa sawa, kwa hiyo siwezi kusafiri nikatoka nikaenda mbali sana. Hapa Sudy akapata kigugumizi kidogo mara baada ya kusoma ujumbe huu. Akaiweka simu kwanza pembeni, akaitafakari kwa muda sana. Kwenda nyumbani kwa Rama aliliona ni swala gumu sana hili, lakini mara baada ya kujishauri kwa muda mrefu sana akachukua simu yake na kuandika, sawa, nitakuja hapo kesho saa 9 nadhani, nitakutafuta mapema kabla ya hapo ili unipe maelekezo ya mahali ambapo unaishi. Wakakubaliana na kuagana. Kesho yake majira ya saa 8 mchana, Sudy akampigia simu mke wa Rama, na mke wa Rama akawa amemwelekeza kuwa anaishi maeneo ya Temeke Bora. Sudy akapanda gari kutoka Tegeta kuelekea nyumbani kwa Rama. Alipofika akapokelewa na mke wa Rama ambaye ajabu ni kuwa muda mwingi alikuwa akionyesha tabasamu pana sana. Alipokaribishwa ndani, Sudy akakaa kwenye kiti sebleni, huku mke wa Rama akawa amekaa pembeni, na mara baada ya salamu mke wa Rama akamwambia Sudy, samani, labda kabla ya mambo yote ningependa kujua wewe na Asia mpo kwenye mahusiano? Kusikia swali hili Sudy akasita kidogo, lakini baadaye akaamua kukiri, ni kweli ipo hivyo. Yule mwanamke akamwambia, sawa basi, kama mengine nitayazungumza yatakukwaza basi naomba unisamehe. Sudy naye kujifanya mkarimu akadakia, hata usijali, kuwa huru tu. Mke wa Rama akainama kwa muda kidogo, ni kama ni mtu ambaye alikuwa akilia, lakini Sudy alikuwa akimtazama tu. Baadaye yule mwanamke akanyanyua kichwa chake na kumtazama usoni Sudy, kisha akamwambia, mimi ni mke halali kabisa wa Rama na tumebahatika kupata watoto pamoja, na kama ambavyo nadhani nilikuambia awali, Asia mimi aliwahi kuwa rafiki yangu mkubwa sana. Yaani alikuwa ni rafiki yangu ambaye anajua karibu kila kitu ambacho kinanihusu mimi. Lakini leo akaamua kuwa adui wangu mkubwa sana, adui wangu mkubwa zaidi katika maisha yangu. Kiukweli hata mume wangu sijui hata alikuwaje akaingia huko kwenye ujambazi. Aliongea mke wa Rama, na kisha Sudy akamuuliza kuwa kwa hiyo wewe ulikuwa hujui kama mume wako alikuwa anafanya matukio ya ujambazi? Yule mwanamke hapa akasita kidogo, lakini akajibu kwa kigugumizi kuwa nilikuwa najua, lakini ni wakati ambao alikuwa na Asia. Alikuwa anaweza kukaa hata miezi miwili hajafika hapa nyumbani. Nikaanza kuhisi kuwa alikuwa amebadilika. Lakini lililobaya zaidi, inasemekana kuwa Asia sijui amepata bwana mwingine ambaye huenda ndo wewe. Basi ameamua hata kumchoma kabisa mume wangu Rama. Amemkamatisha kwa polisi ili Rama aende gerezani alafu abaki kuwa huru na huyo mwanaume wake. Alafu isitoshe kuna hela ambazo inasemekana Rama alikuwa amemkabidhi Asia na bado Asia yupo nazo hizo hela. Kusikia maneno haya licha kumshtua kidogo, lakini Sudy hakuona kama lilikuwa ni jambo la muhimu sana yeye kulisikia kutoka kwa huyu mwanamke. Maelezo haya aliyosikia Sudy akamuuliza yule mwanamke, kwa hiyo mimi natakiwa kufanya nini hasa hapo ikiwa ndio kwanza kesi ipo kwenye vyombo vya sheria? Yule mwanamke akamwambia, tafadhali naomba umwambie Asia arudishe hela za mume wangu ambazo zipo kwake. Nimejaribu kumwambia mara kadhaa, lakini naona bado hatuelewani, na ndio maana hata ule wakati tulitaka kugombana pale mahakamani. Sudy akamhoji tena, ni shilingi ngapi kwani? Yule mwanamke akajibu, sijui ni shilingi ngapi hasa, lakini Mume wangu aliwahi kuniambia kuwa kuna hela Asia ametoroka nazo na ndio maana ameyumba sana kiuchumi, hawezi hata kuhudumia familia. Lakini bado Sudy alikuwa haoni bado pointi kubwa hasa ipo wapi. Alikuwa amekwisha kuchoka hata kumsikiliza huyu mwanamke. Akamwambia sawa basi nitaongea naye. Akaongea Sudy huku akitaka kunyenyuka. Alikwisha kuona kuwa hakuna la muhimu hapa. Sasa mimi niende, nadhani nataka nikukimbie kidogo. Asia nitazungumza naye tu ili tuone tutaliweka vipi hili swala. Alikuwa akiongea Sudy huku akiwaza kuwa kuna jambo bado hajafanikiwa kulijua. Bado kuna jambo ambalo linaonekana kuwa lilikuwa bado limejificha kati ya Rama na Asia. Sudy akajisemea hakuna marefu yasiyo na ncha. Kama kuna lolote nadhani nitalijua tu, itabidi niendelee kuwa karibu na huyu mwanamke, nitajua mengi zaidi. Alipokuwa akiaga, yule mwanamke akamwambia, basi naomba nikuletee hata juisi tu tafadhali. Sudy akawa kigoma, lakini yule mwanamke akamwambia, tafadhali, umefunga safari, umetoka huko, umekuja hapa kunisikiliza mimi. Kama hautakula wala kunywa chochote, hata mimi nitajisikia vibaya pia. Hapa Sudy akatulia na juisi ikawa imeenda kuletwa. Ilipoletwa juisi, Sudy akawa akiinywa taratibu sana, na huku mke wa Rama alikuwa akimwangalia sana, kiasi cha Sudy kufika wakati hata kuona aibu. Lakini kadri jinsi ambavyo alikuwa akiendelea kuinywa, ndivyo akajikuta akiangaliwa na yeye akawa akitabasamu zaidi. Ikafika wakati wote wakawa wakiangaliana huku wakiwa wanatabasamu. Yule mke wa Rama akamsogelea Sudy na kumwambia, au nikunyweshe shemu? Sudy akawa akitabasamu tu, lakini hata mikono yake wakati huu ilikuwa imeanza kupoteza nguvu ya kushika glasi. Mke wa Rama akaichukua glasi kutoka mikononi mwa Sudy na kuanza kumnywesha. Sudy akawa akijichekesha chekesha tu kipumbavu, haelewi kitu. Kumbe kuna vitu tayari ambavyo alikuwa amechanganyiwa kwenye juisi. Yule mwanamke akamwambia Sudy, twende basi chumbani. Akaongea huku akimvuta Sudy kutoka pale kwenye kiti na kumshikilia Sudy ambaye wakati huu alikuwa hajielewi kabisa. Wakati huu wakaelekea mpaka chumbani. Sudy akaja kushtuka ikiwa ni majira ya saa 10 kasoro usiku. Akashtuka kichwa chake kikiwa kinamuuma sana. Aliposhtuka licha ya chumba kuzimwa taa na kuwa na giza totoro sana, lakini alarm ya hatari ikapiga kichwani mwake na kuhisi kuwa hakuwepo nyumbani. Akamtazama ambaye alikuwepo pembeni yake na kuita Asia, Asia. Ndipo akawa amenyanyuka mke wa Rama. Alipomtazama usoni akashtuka mno Sudy, akaruka kitandani. Wakati huo alikuwa hana nguo yoyote ile, huku mke wa Rama ambaye alikuwa mtupu kabisa akashuka kitandani na kwenda kumkumbatia Sudy. Sudy ambaye alikuwa ameduaa mno akijaribu kufuta kumbukumbu ni nini kitakuwa kilitokea. Akajaribu kukumbuka lakini bila mafanikio, mpaka alipokumbatiwa na mke wa Rama. Ndipo Sudy akamsukuma mke wa Rama ambaye akawa ameenda kuanguka pembeni, na Sudy akawa ameanza kufoka, umenifanyia nini malaya wewe? Umeniwekea nini kwenye juisi eh? Ah, Mungu wangu. Akapiga jicho pembeni Sudy na kuiona simu yake ikiwa iko mezani. Akasogea na kuishika simu yake, ilikuwa na meseji nyingi mno pamoja na missed call za kutosha kabisa. Zilikuwa ni missed call kutoka kwa Asia. Akaitazama simu yake na kuchanganyikiwa kabisa Sudy. Akasogea haraka na kutaka kumpiga ngumi mke wa Rama, lakini akasita na kuishia tu kuuliza, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini? Ah. Sudy akachukua nguo zake ambazo zilikuwepo chini pale, akaanza kuzivaa haraka haraka, huku mke wa Rama alikuwa akimtazama tu huku akitabasamu.
Alafu usinichekechekee, naweza kukuua hapa hapa malaya wewe. Akaongea Sudy huku akiwa na hasira sana, lakini nafsi yake ikasita kufanya baya lolote lile. Akavaa nguo zake na kutaka kutoka, lakini alipotaka kutoka mke wa Rama akamsogelea na kumshika mkono kisha akamwambia, tafadhali naomba usiondoke usiku huu. Hapa akapaniki zaidi Sudy na kuongea, shetani wewe, tena uniache. Usithubutu kunigusa tena, nitakujeruhi na kuapia. Akafungua mlango na kutoka Sudy, huku mke wa Rama akajifunga kanga na kuanza kumfuata mpaka nje. Sudy akatoka na kuchukua bodaboda ambayo ikampeleka mpaka Kariakoo, ambako bahati nzuri tayari kulikuwa kuna daladala za kutosha sana. Lakini alikuwa amechanganyikiwa mno Sudy, akawaza atamwambia nini Asia amwelewe, atamweleza nini hasa, na ni kwa nini huyu mwanamke amefanya hivi sasa, au ni kisasi kwa Asia? Akachanganyikiwa kabisa Sudy. Wakati mwingine akaanza kujiona kuwa alikuwa ni mpumbavu mno kukubali kufika pale nyumbani kwa Rama. Alipofika Kariakoo akapanda daradara za kwenda Tegeta, huku machozi yalikuwa yakimshuka Sudy. Lililotokea halikumvutia hata kidogo. Ubaya zaidi ni kwamba aliondoka kwa siri tu, hata hakumwaga Asia, sababu alijua kuwa Asia hawezi mruhusu kuonana na mke wa Rama. Akajiona mpuuzi sana Sudy na akavurugwa na wazo la kwamba itakuwa ni kwa nini hasa huyu mwanamke amefanya hivi? Kuna nini hasa ambacho amekusudia kukifanya? Gari lilipofika maeneo ya Mwenge ndipo ikawa imeingia meseji kutoka kwa mke wa Rama ikisomeka kuwa nashukuru kwa penzi tamu Sudy, naamini hata wewe ulilipenda pia na utaendelea kuja mara kwa mara. Hapa Sudy akashindwa kujizuia, akachukua simu yake na kumpigia mke wa Rama, na ndani ya dakika chache sana mke wa Rama akawa ameipokea. Alipoipokea tu Sudy akaanza kuporomosha matusi mengi sana bila kujali kuwa alikuwa ndani ya daradara. Lakini mke wa Rama akamwambia, ndio nimeenjoy hivyo sasa Sudy, na hata utukane matusi aina gani hapa, utakuja tu kila nitakapokuhitaji, utake au usitake, utakuja tu hapa kwangu. Kila nitakapokuhitaji nitakuambia kabla siku moja, na utafika hapa. Nikihitaji uje ulale, utakuja kulala tu hapa. Sudy akaikata simu akiwa na hasira sana. Alikuwa akijiuliza anajiamini nini hasa huyu mwanamke. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Unapo like unanipa nguvu zaidi mimi. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.